Chache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Makamu mwenyekiti wa soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam Bwana Chepi Mitole ameiomba halmashauri ya manispaa ya Ilala kuchukua hatua za haraka za kuongeza idadi ya vyoo katika soko hilo kutokana na vyoo vinavyotumika kwa sasa kuwa ni viwili pekee, huku soko hilo likihudumia zaidi ya watu wasiopungua 7,000 kwa siku. Akiongea na Kurasa leo, makamu mwenyekiti huyo amesema kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya watu katika soko hilo inasababisha msongamano mkubwa katika vyoo hivyo, huku baadhi ya watu wakiamua kujisaidia kwenye fukwe za bahari.
Sasa hivi soko linakabiliwa na changamoto ya umeme. Baadhi ya wadau wetu wanalalamikia umeme kwa gharama ni kubwa za uendeshaji, sababu wamefungiwa luku zile za Kihindi. Kwa hiyo wao wanazilalamikia sana kwa zinakula umeme tofauti na matumizi yao. Changamoto ya pili, soko toka limejengwa bado halijafanywa ukarabati. Lina zaidi ya miaka 10 na maana tumehamia humu 2002. Kwa hiyo mpaka leo 2017 ni miaka 15. Soko halijafanywa ukarabati wowote, kiasi ambacho hata yule mdhamini fadhili wetu aliyetujengea soko hili akija atatushangaa sana. Changamoto ya pili tuliokuwa nayo ni upande wa vyoo. Vyoo ni vichache, watu ni wengi, vyoo ni vichache na mashimo yake ni machache pia.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewataka Watanzania kuacha kutumia mitandao kwa uchochezi ama usambazaji wa picha zisizofaa katika jamii. Profesa Mbarawa amesema hayo wilayani Gairo mkoani Morogoro wakati wa kupokea mradi wa ujenzi wa minara ya simu uliofanywa na kampuni ya mawasiliano nchini ya Tigo kwa kushirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote Tanzania.
Kwamba tuitumie mitandao hii kwa maslahi ya kujenga maisha yetu, sio kwa maslahi ya kuleta uchochezi na fitina na mfarakano mbali ya watu, sababu watu wanatuma message ambao message zile zinauzi watu, message zile zingine za kuleta uchochezi. Vile vile anatuma picha za uchafu ambazo hazistahili kwenye maadili ya Watanzania. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwaomba Watanzania waelewe hili jambo sio zuri, na iko sheria ya mitandao ambayo inasimamia jambo hili, na adhabu kali tutawapa wale ambao watavunja sheria hii. Mimi nashukuru tena kwa kazi nzuri mnaofanya, na sisi kama serikali tuko pamoja, milango iko wazi saa zote, mnakaribishwa. Kama mna changamoto, serikali tuko tayari kuzipokea.
Tumeshaunganisha kata 102 kwa kutumia mfumo huu wa UCAF kwa kupata msaada wa zaidi ya dola milioni 6. Lakini pia tulipata msaada wa zaidi ya dola 500,000 kwa ajili ya zile saiti 5 za maeneo ya mipakani. Hivi karibuni tulisaini pia mkataba mwingine wa hii UCAF, tulipata dola 351,000 kwa ajili ya kujenga minara mingine. Kwa hiyo tumekuwa tuko pamoja na tunawapa pongezi sana kwa juhudi hizo. Tuko pamoja. Mkurugenzi amesema anatambua kwamba maeneo ambayo yako marginalized bado hayana mawasiliano mazuri, na kwamba sisi kama kampuni ya mawasiliano ya Tigo pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaendelea kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba tunaongeza ku roll out hiyo minara.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Zaidi ya shilingi milioni 40 kama michango kutoka kwa wananchi zinatarajiwa kutumika kumaliza ujenzi wa ofisi zinatarajiwa kutumika hadi kumalizika kwa ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa wa Jitegemee katika kata ya Mabibo, jambo ambalo limeelezwa kwamba kukamilika kwake kutasaidia kuondokana na kero na usumbufu uliokuwa unajitokeza katika ofisi ya awali, ikiwemo ukosefu wa kodi ya pango. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Jitegemee ameiambia Kurasa leo kwamba jengo la ofisi ya serikali ya mtaa waliopo kwa sasa, wakati mwingine wanalazimika kuzifunga ofisi hizo kutokana na kudaiwa kodi na mmiliki wa nyumba hiyo, na hivyo kujikuta wanasitisha shughuli zote zinazohitajika kufanywa.
Changamoto tulikuwa tunazipata kwenye ofisi ya mwanzo, ambayo ofisi ile ilitupelekea kuwa na changamoto nyingi. Moja wapo, ikishafika tarehe 30, kama mtakuwa mmeshindwa kumpa hela yake mwenye nyumba, maana yake yeye anachukua kufuli kufunga. Mkishafika pale mtaanza sasa kutafuta hiyo hela mumpatie. Kama hamna, maana yake huduma mwezi kutoa. Kwa hiyo tukaona hii ni tatizo, lazima tukae chini tushauriane na wananchi tuweze kuanzisha zoezi la ujenzi ili kuondoa hii kero ambayo tunaipata. Nadhani baada ya kufanikiwa kupata eneo la kujenga, kwa kufuata taratibu zote tulizofuata, kuomba kibali na vitu vingine, tukafanikiwa kupata hii sehemu ya kujenga, na sasa hivi ndio kama unavyoona ile zoezi linaendelea na ujenzi. Na kikubwa zaidi nitoe tu wito kwa wananchi na wapenda maendeleo. Wapenda maendeleo ama wawe ndani ya mtaa wangu au waliokuwa nje ya mtaa, watusapoti kwa ajili ya kuhakikisha tunaweza kufanikiwa kuijenga kwa haraka ofisi hii.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.